Tunapozindua mpango kazi wa kitaifa wa utekelezaji wa ajenda ya wanawake, amani na usalama ya mwaka 2025 hadi 29, ajenda ambayo inatokana na azimio namba 1325 Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake, amani na usalama. Mpango huu unaweka alama nyingine kwenye taifa letu, kwenye ulingo wa kimataifa juu ya utekelezaji wa masuala tunayoridhia katika ngazi za kimataifa. Na kwa kweli ninyi leo mmeonyesha kwa ushahidi kuwa sisi si watu tunaokwenda tu kuridhia maazimio ama matamko mbalimbali ya kimataifa alafu tunarudi tunapumzika. Hapana, tunawekea mkakati na mpango wa utekelezaji, na hili tunalolifanya leo ni kiashiria kingine kuwa Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu kila aina ya makubaliano tunayokubaliana kimataifa, na tukirudi nyumbani tuna domesticate au tunayafanya kuwa ya nyumbani kwa kuangalia mazingira yetu ili tuweze kuyatekeleza kwa ukamilifu. Mpango huu ni ushahidi mwingine kwa jumuiya za kimataifa kuwa kama kuna taifa linaloheshimu makubaliano ama linaloheshimu maazimio ya kimataifa, basi Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni mfano wa kuigwa, na ninyi wizara hizi mbili tunawashukuru sana. Nilikuwa najaribu kuangalia ule utafiti. Tumejaribu kuangalia tu mgawanyo wakilishi kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Nadhani kuna haja ya kufanya utafiti, tuangalie kwenye level ya familia wanawake ni asilimia ngapi ambao wanahakikisha zile familia zinaishi. Mtakuja mtaona kuwa wanawake ni wengi zaidi ambao wao ndio wanapeleka chakula au mkate mezani kwenye familia mbalimbali. Nataka niwatie moyo wanawake wa Tanzania kuwa serikali ya awamu ya sita inahakikisha kuwa kila mwanamke kwenye nchi hii, awe mtoto wa kike au mama wa Kitanzania, basi anapata heshima yake kama Mtanzania, lakini kama mtu ambaye ana haki sawa na mwanaume. Nitoe wito kwenu ninyi wanawake kutambua haki yenu hiyo na kuchangamkia kila aina ya fursa bila kuangalia jinsia yenu. Msikae mahali fulani mkafikiria kwa sababu mimi ni mwanamke ninapaswa kusubiri tu mtu anivute mkono kutoka nyuma. Ninyi wenyewe pambaneni wakati wote kuhakikisha kuwa mnainua hadhi ya wanawake.